Anatudhulumu, kwa kuwa anapoteza haki zetu, kwa kuwa aheshimu uhai wetu, kwa kuwa haheshimu tamaduni zetu, kwa kuwa haheshimu dini zetu. Sasa ni wakati wa kumtoa Mjerumani, atake asitake, hata kwa gharama za uhai wetu. Leo tuna miaka 62 ya uhuru. Wale wajukuu, vitukuu vya kina Kinjekitile waliotoa uhai wao kwa ajili ya taifa hili hawana hata barabara za kwenda kwenye mashamba yao, hawana hata barabara za kwenda kwenye majumba yao. Maisha yao ni ya hofu na mashaka. Kwa mimi nashukuru kwamba wiki hii tunaizindua leo hapa, lakini kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa mkoa, nawashukuru watu wote waliozungumza, wamesaidia sana kujenga muktadha mzuri wa mkutano wetu, kuweka mwelekeo mpya wa siasa za mageuzi Kilwa, kwa sababu hii Kilwa ndio iliongoza Tanzania upande wa Tanganyika kusimamia mabadiliko ya kisiasa katika taifa letu. Tangu ulipoingia msimu wa vyama vingi vya siasa, wilaya yetu ya Kilwa iliongoza na tulipata mafanikio, na ndio maana mwaka 2015 wabunge wote wa Kilwa walikuwa ni upinzani. Halmashauri ya Kilwa iliongozwa na upinzani, kwa sababu hili ni eneo muhimu katika mapambano ya kupigania demokrasia na uhuru wa taifa letu. Sasa ndugu zangu, kwa sababu leo tulimwita kijana wetu hapa Nondo azungumze na wananchi na tupate ladha ya mazungumzo ya vijana katika wakati huu ambao kuna mambo mengi. Mimi nitatumia muda mfupi sana kwa sababu ninaamini baada ya kazi hii tunayo kazi ya kufanya jimbo la Kilwa Kaskazini, na nilimwahidi Mheshimiwa Bwege leo ni kushukuru hadharani kwa kusaidia chama kupata chombo cha usafiri na vifaa vya mziki vinavyoweza kutufanya tufanye mikutano maeneo yote, na ahadi yangu ni kuwa tutapita kata zote za Kilwa Kaskazini, tutapita kata zote za Kilwa Kusini na tutapita kwenye vijiji vyote kuhakikisha kwamba wale wote waliosimamia mabadiliko ya 2015 Kilwa Kaskazini wanakuwa kwenye jahazi moja. Na jambo hili ni muhimu sana, na ndugu yangu Beda, ndugu yangu tumekuwa naye sana, bado tunamwambia ni busara, ni busara sana kama sote tutakuja ACT Wazalendo, kwa sababu sote sisi na yeye tunajua kwa nini CUF haifai na tulikuja ACT Wazalendo. Sote tunajua, yeye anajua na sisi tunajua. Kwa hiyo ni muhimu sana. Shukrani yetu kwa watu wa Kilwa isiyo kuwagawanya. Shukrani yetu ni kuwaweka pamoja ili wajikomboe na wapiganie maslahi yao. Ndugu zangu, nina mambo machache matatu nitayazungumza kwa ufupi sana. Jambo la kwanza, tunajua Sheikh Ndogoro ametueleza yaliyojiri. Tumepita miaka 7 maarufu kama miaka 7 ya giza. Nchi yetu ilipata mtawala baada ya uchaguzi wa 2015 ambaye aligeuza maisha ya Watanzania kuwa ni ya hofu na mashaka. Aligeuza Tanzania, haki ya Watanzania kujadili maendeleo yao kuwa ni jinai. Akageuza shughuli za kisiasa kuwa ni shughuli za jinai. Ikawa katika nchi yetu kumeingia utamaduni ambao haukuwahi kuwapo kabla. Imekuwa ni jambo la kawaida katika kipindi chote cha miaka 7 iliyopita kusikia kwamba ndugu yetu mmoja ametekwa, amepigwa risasi, ameuawa. Na hata hawa ndugu zetu wa CCM kule chini ilikuwa ni rahisi wakwambia wewe jifanye tu kimbelembele tutakupoteza.
Kwa kawaida kiongozi akionyesha namna mbaya ya kutawala, wale wa chini wanaomuunga mkono hufanya vibaya zaidi, na ndio kilichotokea. Tumepita miaka 7 yenye matukio mengi sana, na leo ndugu yangu Fundogoro, shehe wangu, ameeleza yaliyotokea hapa, na mimi nakumbuka mara ya mwisho nimekuja na Bungala hapa, tulikuja hapa msikitini kuwaona wale ndugu zetu baada ya kurudishwa kule walikotekwa. Ndio mara ya mwisho mimi nakuja na Bungala hapa, leo tunakuja tena. Kabla ya hapo nilikuja kwenye mazishi, baada ya kupigana tukapata mwili tukaja kuuzika hapa njiani. Lakini ndugu zangu, haya yametokea chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inawajibika kwa matukio yote ya mauaji yaliyotokea katika wakati wa utawala wa Rais Magufuli. Na ndugu zangu, ni lazima jambo hili tutalieleza, kwa sababu tusipolieleza hawa CCM tukiwaacha hawa wanao wakina Magufuli wengi wakikaa baada ya muda wanaweza kuleta mwingine. Kwa ni muhimu sana tujikumbushe na tuweke muktadha wa historia vizuri. Katika wakati Magufuli ni rais wa nchi hii, kulikuwa na watu wanaoitwa watu wasiojulikana, wameua watu, wameteka watu, wameumiza watu. Watu hawa wakaonekana ni hatari, hawana jeshi letu la polisi halina uwezo wa kuwakamata, jeshi letu la wananchi halina uwezo wa kuwakamata, jeshi letu la usalama wa taifa halina uwezo wa kuwakamata. Watu hawa walikuwa wamestawi katika wakati wa Magufuli. Leo wakati tunazungumza hapa, mzee wangu amekuja pale, sisi tuna maelezo yanaendelea hapa, analeta majina ya vijana wake wawili waliopotea huu mwaka wa tatu. Anakuja kusema mimi na watoto wangu wawili huu mwaka wa tatu na wenyewe wameondoka. Hatukuwahi kuwa na mambo ya kipumbavu namna hii katika nchi hii, isipokuwa baada ya kuingia utawala wa Magufuli ulioruhusu kuingia kwenye utamaduni wa kipumbavu, utamaduni wa kuhujumu maisha ya watu, utamaduni wa kuua watu. Kwa ndugu zangu, ni muhimu sana wakati tunaanza kuzindua wiki ya demokrasia kujikumbusha kwamba demokrasia isipokuwepo mnaweza mkapata mtawala kama Magufuli na msiwe na cha kumfanya, akafanya anavyotaka, maisha yakawa ya hofu, watu wanauawa na hamna namna ya kujitetea. Na inafika mahala hata wale wanaolalamika wanaonekana ndio wana matatizo. Yaani umepigwa. Sisi tulikuja hapa, siku nimekuja msikitini, nimekuwa nikieleza kisa hiki mara zote. Tumekuja tunawakuta wale ndugu zetu ndio wamerudi kutoka huko walikokuwa, tunawauliza yamewakuta maswahibu gani? Wanatuambia tukupata mateso yoyote yale zaidi ya hayo mliosikia. Hawataki hata kusema. Watu wametiwa hofu katika nchi yao, katika ardhi ambayo wazee walipigana wakauawa kupigania uhuru. Leo ndugu zetu wanarudi, wako msikitini, wanaogopa kusema masahibu yaliyowakuta. Tulifika mahala tukauliza, wewe ndugu yetu unasema hakuna mateso, mbona kidevu chako kimeungua moto? Anasema utaratibu wa kule tu, ndevu zinanyolewa kwa moto. Haya ndio maisha tuliyopita yaliyokuwa chini ya dhamana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, demokrasia inapominywa, haya huwa ndio matokeo. Mnaweza mkapata majanga na mkashindwa namna ya kutoka. Baada ya mambo yote haya ya kishenzi, tukasema 2020 tutawaondoa wale waliotufanyia yaliyotokea 2020. Mnajua uchaguzi ukaibiwa, yani CCM 2020 sio waliiba kura, waliiba uchaguzi. Wakatangazana wao wanavyotaka, wakafadhili hujuma zote walizofanyiwa wananchi katika kipindi chote cha utawala wa Magufuli. Sasa ndugu zangu, sasa tunaporudi katika wakati huu ni muhimu kujikumbusha kwamba lazima tupiganie kwa nguvu zote uwepo wa demokrasia ili tuwe na uwezo wa kuwaweka viongozi, lakini wanapofanya kinyume na tunavyotaka tuwe na uwezo wa kuwatoa. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini la pili, kumekuwa na Mashambulizi ya demokrasia tumeeleza, lakini ndugu zangu, katika kipindi hiki CCM wamegeuka kuwa genge la wizi. Kila mwaka ikifika mwezi wa tatu tunasubiria mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali aje atuambie CCM wameiba shilingi ngapi. Yaani ukisikia watu wanaenda kusikiliza ripoti ya CAG, sio wanakwenda kusikiliza matumizi bora ya fedha zao, wanakwenda kusikiliza mwaka huu tumeibiwa shilingi ngapi. Mwaka huu wa fedha uliopita CAG anasema hapa Kilwa peke yake halmashauri ya Kilwa imeiba fedha shilingi milioni 872. 872 wameiba. Milioni 462 zimekusanywa, zinaonekana kwenye mfumo zimekusanywa, alafu benki hazionekani. 462 kati ya hizo. Hao ndio CCM. Kwa hiyo tunaposema CCM hawafai ni kwa sababu wametumia fursa ya kuwepo madarakani kuhujumu wananchi siku zote, miaka yote, muda wote. Wanastahiki kuondolewa na demokrasia ikiwa ikitamalaki, CCM wataondoka kama walivyoondoka mwaka 2015. Ndugu zangu, sisi watu wa Kilwa tumeletewa zahama ya wakulima na wafugaji kuingia kwenye mapigano. Watu wanauawa, watu wameishi maisha ya hofu kwa sababu ya kuwa na utawala usiowajibika wa Chama cha Mapinduzi. Nimeeleza mara zote kwamba mkoa wetu wa Lindi hauna tatizo la ardhi ya kutosha kufanya shughuli za ufugaji, hauna tatizo la ardhi ya kutosha kufanya shughuli za kilimo, na wilaya ya Kilwa inaongoza katika hilo. Lakini CCM kwa makusudi wamewachukua wafugaji walikowachukua, wameenda kuwaweka kwenye vijiji vya wakulima ili watu wauawe. Mkoa wa Lindi una eneo linalofaa kwa kilimo hekta milioni 1. Mpaka sasa eneo linalotumika ni hekta 400,000 tu. Hekta 600,000 za kilimo hazijaguswa kabisa. Kwa hiyo tungeweza kufanya shughuli za kilimo bila shida. Tuna eneo linalofaa kwa ufugaji hekta 450,000. Mpaka sasa eneo ambalo tunafuga ni hekta 22,000, 5% tu ya eneo lote linalofaa kwa ufugaji. Lakini CCM wameshindwa kusimamia vizuri, wanawachanganya wakulima na wafugaji. Wafugaji wanapelekwa kwenye vijiji vya wakulima, wanatoa fedha kwa mamlaka za serikali, polisi wanakwenda kushuhudia mauaji, hawakamati wanaoua, wanatuletea utamaduni ambao haukuwahi kuwapo. Kwa ndugu zangu wa njia nne, namna ya kutoka hapa tulipo kwenda mbele ni kuhakikisha kwamba demokrasia inapiganiwa ili demokrasia iamue CCM wabaki madarakani au waondoke. Tunataka hiyo fair ground, mazingira ambayo wananchi watakuwa wanaamua ni wakati gani kiongozi gani anafaa, ili kusalimisha maisha yetu dhidi ya mipango ya wafugaji na wakulima, ili kusalimisha maisha yetu juu ya hatari ya kuletea kiongozi ambaye atahujumu uhai wa watu na changamoto za kuibiwa ambazo tumekuwa tukielezwa kila mwaka. Baada ya kueleza haya, na kama nilivyosema,